Lifahamu kabila la Chewa lenye utamaduni wa kupika chakula kwa maji ya kuoshea maiti. Kabila la Chewa ni mojawapo ya makabila makubwa nchini Malawi, likiwa na takribani watu wasiopungua milioni 3.5. Wanaishi hasa katika mikoa ya kusini mwa nchi na wana utamaduni wa kipekee unaowatofautisha na makabila mengi sana. Mojawapo ya mambo yanayowatofautisha ni utamaduni wao wa kupika chakula kwa kutumia maji ya maiti. Utamaduni huu unawezekana kuonekana kuwa wa ajabu kwa baadhi ya watu wa tamaduni zingine, lakini kwa kabila la Chewa una maana kubwa sana. Wanaamini kwamba maji ya maiti yana nguvu za kiroho ambazo zinaweza kuwalinda dhidi ya maadui na pia kuwapa baraka katika maisha yao kila siku. Pia wanaamini kuwa maji haya yanaweza kutibu magonjwa na kuleta bahati njema kwa watu wao. Sasa hivi ndivyo wanavyotumia kuandaa. Wakati mtu anapokufa katika jamii ya Chewa, mwili wake huoshwa kwa maji maalum. Maji hayo yanachanganywa mimea ya dawa za kienyeji na kisha huhifadhiwa kwa ajili ya kupikia chakula. Chakula hupikwa kwa kutumia maji ya maiti. Chakula hiki huliwa kwa familia ya marehemu na kwa wageni wote waliohudhuria kwenye mazishi. Najua unashangaa sana. Hata wewe unaonisikiliza, mfano ungepata nafasi kwenda kusherekea mazishi, basi ungekutana na chakula hicho na ungetuambia kina ladha gani. Sio mchezo, inastaajabisha sana. Ama kweli usishangae la kabila la Chewa kutokea Malawi. Hapa Tanzania penyewe watu wanakula sana misosi yenye maji ya maiti. Baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakihifadhi samaki kwa kutumia maji ya maiti, na ajabu imeelezwa sasa.
Lakini nataka niwaombe pia wadau wengine wote, moja ya mambo yanayosemwa kusababisha kansa katika ukanda huu wa Ziwa ni pamoja na kutumia maji ya kuoshea maiti.